Kwa habari za kijamii, burudani na michezo, sasa unaweza kuzipata kwa urahisi zaidi kupitia tovuti yetu ya pmtv.co.tz au pakua app ya PMTV kutoka Play Store na App Store sasa. PMTV, kiburudani zaidi.
Promotion ni Royal Win kutoka Playmaster, IST 10, Nissan Dualis 3, na sasa hivi hii ni gari ya tano kutoka pembeni yangu. Niko naye hapa mshindi anaitwa Pamela Uiso na mimi naitwa Tris kutoka Playmaster ndio ambaye nimepata dhamana ya kukabidhi gari hili. Mambo vipi sister?
Mambo poa.
Wewe unajishughulisha na nini?
Mi nafanya kazi kama hotelia.
Hotelia. Okay, muda gani unaopata kucheza michezo ya slot ya online ya casino ya Playmaster?
Napenda sana kucheza jioni baada ya kazi na siku nikiwa off.
Mchezo gani pendwa ambao unapendelea kucheza?
Michezo nayopendelea sana kucheza ni Seven and Fruits, Clover and Fruits.
Unajisikiaje kupata ushindi huu wa gari aina ya Toyota IST?
Kwa kweli nimefurahi sana, nilikuwa siamini lakini sasa nimeamini kweli.
Pengine una neno kwa wadau ambao wanakutazama?
Neno nalowaambia kwamba wacheze wasikate tamaa, kwa sababu michezo ni ya kubahatisha. Kuna saa nyingine unaliwa, saa nyingine unashinda. Kwa hiyo waendelee kucheza tu, wasi lose hope.
Na inukuu ile barua ya Simba ambayo wameiandika kupitia ukurasa wao wa Instagram. Walisema shukrani za dhati kwa kocha Hemedi Suleiman Morocco kwa kuongoza kikosi chetu katika mchezo muhimu wa siku ya Jumapili ya ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya Gaborone United na kufanikiwa kuwavusha Simba. Shukrani pia kwa shirikisho la mpira wa miguu nchini Tanzania TFF kwa kumruhusu kocha huyo ambaye ni kocha wa Taifa Stars kujiunga na klabu ya Simba kwa muda mfupi. Juma Shabani, nianze na wewe. Mission ya Hemedi Morocco imefanikiwa kwa upande wa Simba
Imefanikiwa kwa sababu jukumu la kwanza ni kuivusha Simba kutoka kwenye upande wa hatua moja kwenda kwenye upande wa hatua nyingine, na credit hizi ikaenda tu kwa Hemedi Morocco peke yake, lakini cha kwanza credit lazima iende pia kwa upande wa kocha Fadlu Davids, kwa sababu haya matokeo ambayo ya Simba kufuzu kwenye hatua inayofuata yametokana na mchango mkubwa wa kocha Fadlu Davids.
kwenda hatua nyingine. Fadlu Davids
Kama kwenye asilimia, Fadlu ningempa asilimia 60, Morocco ningempa asilimia 40. Ya kwanza kwenda kupata matokeo away, kwa sababu ili ukiona kwamba alama moja ambayo Fadlu aliipambania, no, alama tatu ambazo Fadlu alizozipambania away na alama moja ambayo amekuja kuipambania Hemedi Morocco hapa nyumbani ni vitu viwili tofauti, kwa maana ya kwamba Gaborone United hakuwa ni mpinzani ambaye ni mwepesi, na tuliona kwenye mechi ya kwanza, japo watu wengi sana walalamika kwamba Simba walicheza vibaya, walipoteana, lakini tumekuja kuona majibu mengine mapya pia kwenye upande wa mechi ya pili.
40. Kocha wetu huyo.
Lakini amewapa taski moja kwamba lazima Simba warudi kwenye viwanja vya mazoezini, si ndio? Warekebishe fitness za wachezaji zinaonekana ziko chini sana, lakini pia hata muunganiko wa timu haichezi kwa zile pattern ambazo tumezoea katika upande wa misimu ya hivi karibuni.
Ziko chini.
Kwa hiyo kwa kocha mpya ambaye atakaye kuja, na Mangungu nilimuona alikuwa anazungumza anasema kwamba miongoni mwa vitu ambavyo wanavifanyia kazi kwa haraka zaidi ni ndani ya wiki hii kuhakikisha kwamba wanaenda kwenda kumtangaza kocha wao mpya.
Kocha mpya.
Kwa hiyo cha kwanza ni kocha kuweza kuangalia hapa ambapo wenzake hao wawili waliomtangulia wameishia wapi. Kwa hiyo kwa hapo unampongeza pia Hemedi Morocco, lakini nadhani kwake ilikuwa ni homework nzuri. Kwanza amepata testa nyingine tofauti ya kufundisha kwenye upande wa klabu, na siku za hivi karibuni pia atakuwa kwenye majukumu mengine ya mwendelezo katika upande wa timu yetu ya Taifa Stars.
Sawa, Abdul Mkenge, unadhani kwa nini hakustahili kuendelea kwa kipindi hiki wakati bado anaendelea kwenye mchakato wa kutafuta kocha mpya?
Walikubaliana kwamba auje kufundisha mechi hii na sio kufundisha, kuja kuisimamia timu katika mechi hii. Nafikiri alikuwa ni makubaliano ambayo kwa sababu Morocco ni mwajiliwa Federation.
Wa Federation.
Yes.
Yeah.
Kwa hiyo na ndio maana ukitazama katika barua ya Simba hiyo iko paragraph ambayo inasema wanaishukuru pia Federation, kwa maana shirikisho, kumruhusu mwalimu wao kuja kusimamia timu yetu katika mchezo huu dhidi ya Gaborone.
Yeah, shirikisho.
Kwa hiyo mimi nafikiri jambo lilikuwa ni bayana tu kwamba tunamuomba huyu mtu kwa ajili ya mchezo huu.
Gaborone.
Na ndio maana jana tumeona Simba akitoa hiyo taarifa ya kumshukuru mwalimu na kumtakia kila la heri pamoja na kulishukuru shirikisho kwa msaada ambao pia, kwa sababu shirikisho ngeza ukataa bana, mnamtaka mwalimu, sisi hapana.
Shirikisho.
Kwa sababu ngoja nikwambie kitu Befa.
Ndio.
Shirikisho pia lilifanya jambo la kiungwana kwa sababu Taifa Stars ina mechi tarehe 8. Leo ni tarehe 30 Besa. Mpaka sasa hivi kikosi hakijatangazwa. Timu iitwe, ianze maandalizi, na ina mechi mbili, na mechi hapa na mechi nje ya hapa.
Maandalizi.
Kwa unaweza ukaona ratiba ya mwalimu na yenyewe sio kama alikuwa tu amekaa nyumbani kwake labda ameweka miguu yake juu amerelax. Kabla hata ratiba hii ya Simba ama kuombwa na Simba, yeye mwenyewe tayari mkononi alikuwa na majukumu mengine, labda kwenda kufuatilia kwa nini?
Na majukumu mengine.
Kwa sababu si ligi imeanza, ina maana afuatilia wachezaji, aangalie mechi ipi, asafiri aende wapi. Kwa hiyo unaweza ukaona yeye mwenyewe pia alikuwa ametingwa, lakini kutoka jambo la kitaifa ameombwa, ameenda kukamilisha kazi, basi arudi katika majukumu yake. Na ndio maana lakini mimi nimependa ameondoka na kuambia Simba ukweli ambao watu wengi hatupendi kusikia. Na mimi ninavyojua Tanzania, ndo Morocco. Hivi Morocco naye kusema watu haipo fiti.
Hao ni watu, sio maneno yako hayo. Hao ni watu.
Nisikilize Betha. Maneno ya Morocco kama mimi nakwambia, kama maneno ya Morocco kama angesema labda kocha mzungu, mbona msikia kocha?
Kazungumza kweli hapa.
Kocha kazungumza kweli. Lakini Betha, pitia Morocco sasa amezungumza na maneno.
Lakini vya kwetu.
Pitia kwenye kila peji ambayo ya Morocco kapostiwa.
Comment session.
Ndo Morocco. Kwani Morocco ndo nini yani?
Kwa sababu timu ya taifa tunaiona, umeelewa?
Hao ndo Watanzania hao.
Lakini yes. Hivi anabaki hapa au anarejea Zanzibar?
No, hawezi tena kurejea Zanzibar kwa sababu
Okay. Kwa alivyokuja akaja fulu.
alivyokuja amekuja full.
Lakini kwa nini akae Zanzibar?
Sasa kaka, kama ngoja nikwambie kitu Betha, eti Betha Juma.
Mzanzibari.
Miongoni mwa watu waliowahi kuwaona mimi wanapopenda kwao, Wazanzibari namba 1. Mzanzibari hata apewe mapumziko ya siku 2.
Kabisa. Ataenda kwao.
Lakini unajua kuna kitu kimoja Betha. Mfano mzuri Gareth Southgate kipindi akiwa kocha wa timu ya taifa ya Uingereza. Yule jamaa kwa siku alikuwa na uwezo wa kuangalia hata mechi mbili kwa siku moja.
Kwa siku moja.
Yaani labda kuna mechi labda Manchester labda na Spurs, si ndio? Inachezwa saa 9. Kamera zikimulikwa uwanjani unamkuta yupo.
Iko juu kule.
Jioni kuna mechi labda ya Chelsea labda anacheza labda na Liverpool. Baadaye unamuona yuko uwanjani.
Jukwani.
Kwa maana gani? Kwamba hataki tu kumfuatilia tu mchezaji kwa kumuona kwenye clip, bali anahitaji kuhudhuria sehemu za viwanjani kuhakikisha kwamba anaenda kwenda kuwaona wachezaji. Kitu ambacho nishawahi kumsikia hata Hemed Morocco siku moja alishawahi kuulizwa, kuna moja kati ya wachezaji ambao anacheza kutoka nje, akasema nimemuona anafanya vizuri, nilimfuatilia kupitia YouTube, kitu ambacho siamini kama dunia sasa bado tunaamini zaidi kwenye upande wa YouTube.
Tunaamini kwenye YouTube.
Nadhani shirikisho pia inatakiwa kutenga budget kwa ajili ya mwalimu wa timu ya taifa kuhakikisha anasafiri kwa ajili ya kwenda kuangalia vipaji mbalimbali. Tusiishie tu hapa Simba na Yanga.
Sasa kingine Juma, kuongezea iko unachokisema jiografia kaka. Gareth Southgate alikuwa anaweza katoka London kwenye mechi ya Spurs na Manchester. Akatoka hapo mechi saa 9, mechi ya saa 11, akachukua flight labda kutoka London akaenda Manchester, labda kwenda kucheza mechi ya Manchester City na Wolves.
Manchester labda.
Jiografia kaka. Shehe wangu, kesho kuna michezo ya ligi kuu. Kuna mchezo mmoja utachezwa Meja Isamuhyo. JKT Tanzania wanacheza dhidi ya Azam.
Azam.
Hiyo ni saa 12 kamili. Saa 2:15 Simba wanapiga hapo na Namungo. Sasa angalia mechi isha hapo Meja Isamuhyo, toka hapo Meja Isamuhyo mpaka unafika Taifa.
Benjamin Mkapa. Na hiyo mechi yenyewe ishaisha.
Sasa kutoka kwa mchambuzi wa kabumbu Edo Kumwembe, tuseme marufuku.
Edward marufuku.
Marufuku.
Sema marufuku.
Sijui kimezungumzwa kitu gani?
Sema ni marufuku. Wasema tu marufuku.
Hapana.
Juma sema marufuku.
Ni marufuku.
Ni marufuku. Ni marufuku. Edo Kumwembe anatuambia kwamba ni marufuku, marufuku kwa herufi kubwa kumlinganisha Pacome na wachezaji wa ajabu. Sasa ni wachezaji gani hao wa ajabu? Edo Kumwembe katuwekea kwenye mabano. Anasema kwamba ni marufuku kumshindanisha Pacome na wachezaji wenu wa ajabu. Mchezaji mkubwa hawezi kukosa nafasi za wazi kama zile. Bora ingekuwa anakosa nafasi tatu kwenye game muhimu kama hiyo. Pale Pacome anakufunga, anamaliza mchezo mwenyewe, anamaliza mchezo mwenyewe kumradhi. Tusimfananishe Pacome na wachezaji wa kawaida.
Mimi nafikiri kitu kimoja. Ili angetusaidia.
Umeshamfahamu lakini huyo mchezaji wa
Hapana, ndio maana nitoe comment yangu. Ili angetusaidia.
Hii imekuja baada ya mechi ya Simba.
baada ya mechi ya Simba tukumbushane.
Sasa shida moja tunamsemea.
Lakini Mkenge, unasikia Abduli, nikurekebishe.
Yaani ili ngoja nikwambie kitu Beth.
Hii imekuja mara tu baada ya ile mechi ya Simba. Posti zinaonekana. Kwa imekuja baada ya
Kwani
Ndo maana nasemaje
mchezo wa Simba.
Abduli, kwani haujaona kuna clip ya goli ile inaonyeshwa mchezaji mmoja wa Gaborone dhidi ya wa Simba imepigwa counter kaondoka nayo, golikipa ametoka akaenda akapiga mpira ukaenda nje.
tunachokifanya sisi. Mimi nimeona, lakini sasa ngoja nikwambie kitu.
Sasa pengine ndio hicho anachokizungumza.
Blaza yeye angekuwa tu muwazi,
Nani?
angemtaja Ahoua
Kwa kumbe ni Ahoua.
kwa mujibu wenu nyinyi sasa, kwa sababu nyinyi kwa sababu tukio ambalo alisema Juma huyo ni Ahoua.
Jean Charles.
Kwa mimi nafikiri blaza ile angetusaidia sisi, kwa sababu hapa tulipo sasa kama tunapiga ramli. E bwana, ni marufuku kumfananisha Pacome Peodoh Zouzoua na Jean Charles Ahoua.
Sawa, basi tufanye ndo amemlenga huyo huyo. Sasa unadhani Jean Charles Ahoua ndiye anatosha kuwa X factor ndani ya Simba?
Kama mwalimu alisema anaye katika timu lakini hana huyo mtu, mimi nafikiri hatoshi.
Atoshi. Jibu liwe fupi, atoshi. Juma Shabani, unadhani kwa msimu uliopita ukimweka Jean Charles Ahoua na Pacome Zouzoua, nani amekuwa na kiwango bora zaidi?
Kwa uchache, ukiangalia msimu uliopita pamoja na msimu huu, wote ni wachezaji wazuri, si ndio? Lakini Pacome kitu pekee ambacho amemzidi Jean Charles Ahoua kwenye uhitaji wa timu, nini timu inachokihitaji, kwa sababu mara nyingi hata ukiangalia wakati timu ikiwa na mpira Pacome unamuona ana faida kubwa, timu ikiwa haina mpira pia unamuona Pacome ana hiyo faida, kitu ambacho ukiangalia kwa upande wa Simba kwa Jean Charles Ahoua, timu ikiwa haina mpira basi naye ni ngumu sana kumuona kwenye mazingira ya uwanja mara kwa mara.
Inachokihitaji.
Lakini kwa kufupisha tu mjadala ni kwamba Pacome ameonekana kuwa master zaidi kwenye mechi kubwa, ambacho kinachomtofautisha na nani?
Na Jean Charles.
Na Jean Charles Ahoua. Jean Charles Ahoua ukiangalia hata kwenye mechi 10 kubwa ambazo amezicheza msimu uliopita, sidhani kama zinazidi mechi 3 ambazo yeye kama yeye binafsi ameenda kwenda kuamua matokeo na timu ikapata zaidi matokeo kupitia yeye.
Basi tuondoke na mstari wa Edo Kumwembe kwamba ni marufuku.
Sasa Betha, ngoja nikwambie kitu. Tunamsemea. Kwa nini usinyooke tu?